Amani. Alafu wametangaza ya kwamba serikali imepinduliwa, jeshi ndio linaongoza, linatawala. Utatoka kwa nyumba? Hata kwa nyumba kwanza utoki. So hiyo injili utahubiri vipi? Maana mtu akiona handshake wanasema hii handshake ni ya kuleta sijui mpango wa 6-6 sijui ni yani mambo kama hayo.
Anatoanga ufunuo wenye hao wawili walishikana wakamsulubisha Yesu. Hata saa hii wako hivyo, wanataka kusulubisha kanisa, kuongeza kanisa
Ni upayakani watu wakipatana. Maandiko inasema ya kwamba basi kabla ya mambo yote, anasema kabla ya mambo yoyote, kabla ya mambo yote. Jambo la kwanza nataka tu na sala na maombezi na shukurani sifanyike kwa ajili ya watu wote, kwa ajili ya wafalme na wote wenye mamlaka, tuishi maisha ya utulivu na amani katika utauwa wote na ustahifu. So mwanzo tumeona kuombea waamini, si ndio? Kanisa, wale ambao wanaamini. Alafu kuna maombi kwa ajili ya kuombea pia wafalme, watawala. Hazungumzii watawala wahubiri, anazungumzia watawala kabisa wa mwili, wale wa dunia hii. Tuwaombee ili kuwe na utulivu, injili ifanye nini? Injili itembee pasipo kupishwa, kupingwa. Kuwe na utulivu, injili isipingwe, injili ipenye. Anasema hili ni zuri nalo la kubalika mbele za Mungu Mwokozi wetu. Anasema ni nzuri. So lengo tunaombea wafalme pia kama hawajaamini wapate kuamini. Maana wakimwamini Kristo hawatapinga injili, si ni kweli? So kuwaombea hapa maandiko yanasema la kubalika mbele za Mungu, si ni kweli? Si dhambi. Si vibaya. Haya ni maandiko, wanahitaji waombewe. Haya maandiko huwezi patilisha kwa vyote vile. Hata kama huyo, hebu wakati wa kanisa la kwanza kulikuwa na kina Nero. Nataka unikuotie maombi moja. Si Nero ndiye alikuwa wanatesa kanisa. Kuna kipengele kimoja mahali ambacho mtume alimwombea Nero afe ama atoke kwenye mamlaka. Maana sisi unakuta kanisa leo, rais asipofanya ipasavyo akadhulumu kanisa kidogo, ameanza kutoa laana. Kutoka kwa hicho kiti. Hatuombi watoke kwa viti, wanafaa wanaendelea kutawala. Haleluya. Mitume hakuna maelekezo katika vitabu vya nyaraka vinavyoelekeza kwamba mfalme akienda nje mapenzi ya Kristo alaaniwe ama atolewe katika mamlaka yake ama aombewe kinyume. Anahitaji kuombewa, moyo wake utiwe nuru, akubali Injili. Akikubali Injili, Injili itatembea katika usa, Injili itatembea pasipo kupingwa. Lakini si kuomba wafe. Roho tulio nayo si ya kuua. Roho tulio nayo ni ya kutoa uzima. Haleluya. Tuna tu roho moja peke yake ni ya kutoa uzima. Kuna kitu nilikuwa nasema kwamba ndani ya Yesu Kristo hakuna ubaya, hakuna kisa lolote. Yeye huwa unakosea, huwa unafanya nini, anakuona kwa uzu. Leo hii mtu akikuona unakosea kidogo anakuona kwa ubaya, lakini Yesu hana hiyo tabia. Wakati Herode anamzuia Yesu asienda kuhubiri, Yesu alisemaje? Alimuitaje? Endeni mwambie huyo mbweha. Lakini alisema atoke kwa kiti. Yesu akisema endeni mumwambie huyo mbweha, haikuwa ina maana kwamba anamtacha Herode mbweha. Alikuwa anatacha ndani mwake tabia. Yesu anapotacha mnyama, analeta tabia ya ule mnyama ndio iko ndani ya huyu. Haleluya. Tabia ya ule mbweha, tabia ya mbweha kumbe ilikuwa ndani ya nani? Ya Herode. Sasa Yesu hakuwa na chuki na Herode. Yesu alikuwa na chuki na tabia.
Huko ndani tabia yake si nzuri.
Tena Yesu kuongea hivyo ni mfano pia kuita yule mwanamke mtaifa umbwa.
Yeah. Ni mfano.
Maana pia Herode ni mtaifa pia.
Yeah, Herod, very good. Herod alikuwa mtaifa, yule mwanamke ambaye Yesu anamwambia chakula hatuwezi patiana chakula cha watoto kwa umbwa, tena mtaifa.
Maana ukiangalia umbwa na mbweha wote ni kitu kimoja.
Yeah. Ni kitu kimoja.
Kwa njia nyingine tu alimuita venye tu yuko, maana hivyo ndo alikuwa anaonekana, ndio Waisraeli anawaona hivyo.
Yeah. Waisraeli walikuwa wanamuona hivyo. Lakini si kwamba Yesu alikuwa na chuki na wao. Haleluya. So hatufai kuwa na chuki hata kama anakutesa vipi, hata kama amelisuia kanisa vipi. Tunahitaji kutoa uzima, si mauti. Si hatuna mauti yeyote ndani mwetu. Tumepepa tu uzima peke yake. Paulo anasema, sio ni Paulo ama nani, akasema dhambi isitajwe kwenu. Haleluya. Ni mema tu yanahitaji. Yaani mtu anafikiria kwamba watu wasipokemewa dhambi sasa asikii raha. Dhambi isipotajwa kanisani sasa mhubiri achahubiri injili. Yaani mpaka utacheko dhambi, ukemee watu dhambi ndio asikie kwamba, yaani mpaka useme usifanye hivi ndio asikie raha. My friend, injili ya kusema usifanye hivi ni torati. Torati ndio hiyo ni maagizo ya torati. Usi. Kanisa linafaa likomae, lifike mahali hakuna kutaja kitu usi. Wewe ufundishwe tu kukaa ndani ya Kristo, ufundishwe asili yako. Asili ya mwamini ni kubwa zaidi. Unaweza fundisha mwaka mzima asili ya mwamini, uenda kwa asili ya Mungu ufundishe, ufundishe kile Yesu alifanya kwa ajili ya mwamini. Hivi vitu vitawezi isha. Watu wamepungukiwa injili, injili imeisha ndani mwao. Leo hii sasa wanahubiri nini? Wanahubiri ati wacha hii, usifanye hivi, usichelewe kanisani, usifanye hivi, hii ni dhambi. Yaani ni dhambi tu imewajaa. Mtu ambaye hana dhambi ndani mwake unataja dhambi, dhambi ya nini? Kwani wewe si taja haki? Wewe unaweza fundisha haki umaliza ndugu? Hakuna mtu anaweza fundisha haki akamaliza. Mafundisho ya haki ni mengi sana. Ufunuo kila kunapokuja, kufundisha tu haki. Kufundisha fundisho linaitwa upendo. Huwezi fundisha upendo ukamaliza.
Upendo ni pana.
Upendo ni pana ya ajabu.
Kuna mahali Paulo anaomba, yaani mfahamu upendo la Kristo katika kina, mapana na marefu.
Katika kina na mapana na marefu. Yaani sikia kanisa watu wamechanganyikiwa kiasi kwamba yani wewe unahubiri mwili tu. Yawe leo tunahubiri kuhusu usinzi. Leo tunataka kuhubiri kuhusu roho ya kiburi. Leo tunataka kuhubiri kuhusu roho ya uasherati. Yaani hiyo ndio vitu vimekuchaa. Hauwezi sema leo tunataka kuhubiri kuhusu tunda la uvumilivu. Tunataka kuhubiri kuhusu upendo, kuhusu upole, kuhusu kiasi, furaha. Kwani wewe hivyo viliisha? Vinavyotajwa ni mwili tu. Leo nataka kuhubiri roho, kuhubiri spirit ya uongo. Roho ya uongo. Yaani nje imejaa. Ukienda mahali umekaa hapo unataka leo usikie injili, usikie our topic today, the spirit of fornication. Kana kwamba wewe ni fornicator, unafaa uchukue Biblia yako uondoke. Maana wewe si, maana anakutanganya, anataka kuhubiri, wewe ni una fornicate. Hiyo roho unayo, hiyo kwanza si asili yako. Unataka kunihubiriaje asili sio ya kuwa ya kwangu? Utaniaminisha vibaya. Unasikia tu kabisa leo nataka tuhubiri kuhusu laana. Alafu nataka kufungua watu leo kutoka kwa laana. Mpaka unakumbushwa vile vitu vya kitambo ambavyo hata hatufai kukumbushana. Anyway, mhubiri hafai kukumbusha watu matendo ya kale. Haya yalishikwa. Kwanza kufufua vitu vilivyo siku unavifufua, unavileta nje ndani ya mtu ni makosa sana kuleta mbele ya muamini. Muamini anahitaji kufundishwa aelewe kukaa ndani ya nani? Maana ulipookoka ukakaa ndani ya Kristo ni mtoto. Unafaa ufundishwe. Ndio sababu Paulo anawafundisha polepole mpaka anafika mahali anaconfirm ya kwamba kuna kipengele moja nitakuja kuwasomea kiko mahali kwa Wakorintho. Paulo anaconfirm kwamba sasa wako strong. Wameshika njia sawa sawa, nenenda sawa katika roho. Kanisa litapona lini? Yaani mtu anataka tu ashinde akitacha matendo ya mwili, matendo ya mwili. Hataki kutacha vitu vya rohoni. Kwani huo mwili ndio umekuchaa? Maana unachokizungumza kimekuchaa. Huwezi kuwa umechaa uzima na nuru alafu siku zote unatamka kisa tu.
Vitu ambavyo vinahusiana na kiza. Maana uzinzi mambo ya kizani, uasherati mambo ya kizani. Hiyo ndio, yani wewe ukiangalia, nilikuwa naona mtumishi mwingine kasikia nimebarikiwa sana. Ati sasa for example ati unaona watu wamekaa, watu wamepiga picha. Kuna wale wamevaa suti vizuri na wengine wamevaa tunguo tufupi kweli kweli. Hutu tufupi kabisa, unaelewa tufupi kabisa eh? Yaani mwili inaonekana tu. Alafu anasema mtu anashangaza sana. Yaani wewe huwezi angalia yule amevaa suti wa appreciate. Wewe unaangalia yule amevaa miniskirt unasema huyu amevaa vibaya. Yaani macho yako inaangalia ubaya tu. So ubaya umekuchaa ndani mwako. Huwezi angalia yule wa suti useme huyu naye amevaa vizuri, wa appreciate. Wewe unaangalianga ubaya wa watu tu. Yaani unaenda kanisani kuangalia vile watu wamevaa. My friend, uko nyuma. Uko nyuma ya ajabu. Yaani uko nyuma. Na umechelewa zaidi. Maana hao wanasema wamevaa vibaya, Yesu alishawalipia kila kitu. Hebu nikuulize tu swali rahisi. Basi linafaa likuja kutupepa hapa. Sisi wenye tuko hapa tumelipiwa nauli ya kupanda lile pasi ama ndege. Na mwenye amelipa ndege yeye ameshaenda. Na pesa kila mtu, nauli ya kila mtu, mwenye ofisi inayoshughulikana na lile gari ama ndege imeshape na machina yamepeanwa. Ni nani atakayemzuia huyu asiingie katika hiyo ndege kwa sababu anakosea? Yuko? Ati wewe usiingie kwa sababu umechelewa, usiingie kwa sababu hujavaa vizuri. Alilipa ndege, wewe umevaa vizuri, wewe umevaa vibaya, amekulipia ndege uingie. Na haina vyekezo. Watu waache mchezo. Watu wamelipiwa waende wakule hotelini. Hebu sikia, wacha niseme hivi, mnafanya kazi shambani. Baada alafu mwenye shamba ama kuna mtu mwingine tu rafiki wa mwingine anakuja anasema nimependezwa vile mnalima na nimelipa 500 500 kila mtu aenda kule kwa hoteli. Halafu baada ya kulipa yeye amelipa kwa hoteli yakaenda. Nyinyi mkapaki mkifanya kazi, lakini mmoja akawa lesilesi. Hafanyi kazi kwa jinsi inavyostahili. Anatandika chembe chini alafu anakalia chembe anatulia. Anauma njaro. Mkimwangalia nyinyi mnaona hafai, anakosea, si ni kweli? Hastahili. Mnasema huyu ni mdhambi, huyo hastahili hata kulipwa. Lakini wakati mnaenda hoteli hata yeye anafanya nini? Ni nani atamzuia asiende kwa hoteli kukula? Tuache mchezo. Mtu ambaye amemwamini Yesu Kristo, hakuna mtu yeyote duniani hatamshtaki wala kumhukumu wala kumzuia. Tayari ameshakalishwa katika ufalme wa Kristo. Haleluya. Tufike mahali tuache kuangaliana katika vitu vya mwili. Na maanisha nini? Huyu mtu ako ndani ya Yesu Kristo. Yesu ameshamlipia msalabani. Yesu arudi tena msalabani. Alishalipa. Maana yake huyu mtu hakosea, akose kukosea, yeye ameshaketishwa tayari. Wacha kuangalia makosa yake. Wewe ni nani unahukumu utumishi wa mwingine? Kristo ndiye alikufa kwa ajili yake. Ile jambo nzuri amelifanya ni kumwamini nani? Na akapewa haki yake. Yaani watu wanaangalia makosa ya watu tu, makosa tu, wanaangalianga makosa kila saa. Hawataki kuangalia kitu kingine, wanaangalia makosa ya mtu tu. Mwingine mtu atakuja kwa ibada, badala ya kuja kwa ibada anakuja kuangalia vile unaendesha ibada. Hivi mbaya sana. Wewe unakuja kuangalia kuchunga watu, kuangalia vile watu wanaendesha ibada. Kwa tabu hii kabisa. Maandiko inasema hivi. Maandiko inasema hiyo number 4, ambaye hutaka watu wote waokolewe. Kumbe huyu Mungu anataka watu wote waokolewe. Wote wote. Ndio sababu mwandishi anasema maombi yafanyike kwa kila mtu. Maana Mungu anataka watu wote waokolewe na kupata kujua yaliyo kweli. Wapata kujua yaliyo kweli ni nini? Ya usuo Injili, wajue Injili, waelewe Injili, wafahamu Injili, wawe na maarifa katika Injili.
Kwa sababu Mungu ni mmoja na mpatanishi kati ya Mungu na mwanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Mwanadamu Kristo ndiye anapatanisha watu. Na wewe unaenda kusema vile ambavyo hawataenda mbinguni, sio wataenda jehanamu, sijui nini. Tusimame. Maandiko yanasema ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Alijitoa hebu sikia namba 6, ambaye alijitoa mwenyewe kuwa ukombozi kwa ajili ya wote. Utakao ushuhudiwa kwa majira yake. Haleluya. Yesu alikufa kwa ajili ya wote wenye mwili. Wote waliokuwa wakati ule, yani mpaka leo napata wanasaliwa wote. Yesu amekufa kwa ajili yao wapate uzima. Haleluya. Yani nasema nini? Tawaliwa tu na pendo. Yani cha neema. Hebu sikia. Anaitwa mwanamke mmoja, anaitwa nani huyu? Aliyepepa mimba ya Yesu anaitwaje? Mariamu. Yaani Mariamu anaambiwa wewe ni uliyejaa. Yaani mama aliyejaa neema. Yaani ukijaa neema huoni makosa ya watu. Uliyejaa neema yani hata ukamuona anakosea vipi? Unampenda vya ajabu.
Napata kitu.